Dawati la Lugha ndio kipindi chako ambacho kinakupa nafasi ya kuweza kujifunza mengi tu yanayofanyika katika maeneo mbalimbali, haswa kabisa katika ukuzaji wa Kiswahili. Maanake katika taifa la Kenya, bara la Afrika vilevile tunajikakamua katika harakati za kuhakikisha kwamba wewe unajinufaisha kabisa, maanake lugha ya Kiswahili ndio lugha ambayo basi inaunganisha Afrika nzima, Afrika Mashariki na Kati vile vile nzima. Maanake ukitoka Kenya ukienda kule Kongo, ukitoka Kongo ukienda kule Uganda, wakati mwingi ukitoka Uganda ukielekea Tanzania, kidogo inakuwa ni vigumu kuweza kutumia lugha za kule, lakini ukija basi katika masuala ya utumiaji wa lugha sanifu ya Kiswahili, kila moja katika eneo hili Afrika Mashariki na Kati anafahamu kabisa ni yepi yanajiri. Hata hivyo, kwa leo basi tutakuwa tukiangazia mambo mengi tu, na hapa katika Dawati la Lugha tunachofanya pakubwa ni kuweza kukuza vipawa. Vipawa hivi vipi? Vipawa ambavyo vinahusiana na ukuzaji wa Kiswahili, na kila wakati tunawapa wanafunzi nafasi ya kuweza kufika hapa ili kuweza kutuonyesha ni kipi ambacho wanacho katika harakati za kukuza Kiswahili. Si mara moja tushampata mwanafunzi akija hapa kuweza kutuamshia kinywa, yani kuweza kuanzisha anzisha na kutufahamisha ni yepi ambayo yeye anafanya mwenyewe kujibidisha na kuweza kukuza Kiswahili. Mwelekezi wetu anajulikana kama Hiran Mugaisi, naitwa Billy Gabriel Palinyang, mwenzangu Dalmus Sakali leo kidogo shikika maswala moja mbili tatu pale upande ule mwingine, lakini maswala ya kikazi, lakini usikose basi kukutana naye baadaye usiku katika kipindi cha Ngware. Lakini yote 9 10 leo studioni katika kufungua fungua tunaye mwanafunzi hapa ambaye ni mshairi. Manake wakati mwingi tunazungumza kuhusu ukuzaji wa ushairi, kipi ambacho kinafaa kuzingatiwa wakati ambapo mtu anaanza kuwa mshairi. Atakuwa anatufahamisha kwa faida yako vile vile ambao unatutizama kwa hivi sasa. Huenda upo katika darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na kadhalika, kidato cha kwanza, cha pili na kadhalika. Amemaliza kidato cha nne na anatuarifu kwamba yeye ni mshairi. Atueleze kwamba je, ushairi yeye aliukumbatia lini? Hata hivyo, karibu zaidi katika studio zetu. Hujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani na pengine utueleze kiufupi tu watoka wapi, umesomea wapi, ama upo katika kidato cha ngapi?
Ningependa kuanza na jina langu.
Naam.
Naitwa Festus Andaye na nimetoka kule Navakholo, Kakamega, kama unafahamu maeneo ya kule.
Najua huko vizuri, najua uko Navakholo Kakamega, ndio babangu alitokea, ndio sasa akaja kwetu nyumbani. Kwa hivyo napafahamu vizuri sana.
Naam. Sawa. Shule ya msingi nimesomea shule ya msingi Brangasi na pia nimesomea hapa Bungoma, Bungoma DB Primary School. Kisha
Kwa hivyo wewe ni yule ambao ulitoka katika shule moja ukaenda katika shule nyingine.
hadi shule nyingine.
Ukosefu wa nidhamu kidogo, upotovu wa nidhamu ulikuathiri pakubwa zaidi.
Hata si nidhamu.
Maanake naambiwa kwamba mwanafunzi yeyote akitoka akikwambia nilisomea Bungoma DB, nikatoka nikaenda Msikoma, nikatoka nikaenda hapa, kidogo tunatilia shaka nidhamu.
Hata si mambo na nidhamu, mambo tu ya kifamilia. Kisha kidato cha kwanza nikajiunga na shule ya upili Buhalalire, na pia pale nikatoka kule nikamalizia shule ya upili ya Butler toka kidato cha pili hadi cha nne, bado kifamilia tu maswala.
Bado kifamilia.
Naam.
Na safari yako imekuwaje? Pengine tukianzia pale kabla hujatueleza mashairi yako, tunakuza Kiswahili hapa. Maanake tuanzie pale ulipokuwa katika shule ya upili. Kiswahili kwako kilikuwaje, haswa kabisa uandishi wa insha na vile vile wakati ambapo ulikuwa unazingatia mashairi ulikuwaje? Ukuona vile vile ukiangazia wanafunzi wengine katika ukuzaji wa Kiswahili haswa kabisa katika shule za msingi kwanza, kabla tujaingia katika shule ya upili.
Mwanzo shule ya msingi Kiswahili ilikuwa somo ambalo nilikuwa nakumbatia vizuri sana kwa mlaka mwema, na namshukuru mwalimu wangu wa darasa kuanzia darasa la tano, wakati tulikuwa tunaandika insha, kila mara alikuwa akinisifia darasani, anasema kwamba Festus, wewe ni mwandishi mzuri na ukiendelea kuandika hivi insha itakusaidia kule mbeleni. Na hapo nikaandika shairi langu la kwanza katika darasa la sita mwaka 2010 na la sita.
Darasa la sita tayari umeandika shairi lako la kwanza.
Ubeti mmoja tu.
Naam.
Naam.
Na shairi lako lilikuwa linafuata sheria zote ambazo zinahitajika na upo katika darasa la sita.
Naam, zilikuwa zinafuata sheria.
Kutoka pale?
Kutoka pale nikasonga hadi maana wanafunzi wengi hasa vijana wanaona Kiswahili ni kama somo gumu na pia hawafurahii. Yaani ile somo Wanatumia Kiingereza, wakiona unazungumza Kiswahili wanakuambia kwamba ni wa hadhi ya chini, kiwango cha chini.
Kiwango cha chini, kwamba sisi ndo tunazungumza Kiingereza, sisi ndo kusema, sisi ndo tunamiliki shule hii na kadhalika.
Kiingereza naam. Hivyo basi nikaanza kuhamasisha hamasisha tu na nikawa na rafiki yangu Paul Kiprono, pia tukasaidiana naye na tukaunda chama cha Kiswahili shuleni. Hapo ilikuwa Bungoma Dibi, ilikuwa inaitwa Chama cha Kiswahili Bungoma Dibi cha Kibu.
Chakibu.
Naam.
Pale kutoka Chakibu pengine turuki haraka upesi, baada ya kufika darasa la 8, kipi kilijiri haswa kabisa hapo darasa la 8, wakati ambapo ulikuwa unajitayarisha sasa na wenzako kukalia mtihani wa kitaifa, kabla tujaangazia safari yako katika shule ya upili na vile vile uandishi?
Naam, darasa la 8 Kiswahili kidogo kilikuwa changamoto kwa wengi, na hata nilikuwa nimepewa nilikuwa kiranja yule wa kusimamia Kiswahili katika darasa letu, na nilikuwa na wafunzi wenzangu Kiswahili kwa madurusu ili tujinufaishe kule katika mtihani wetu wa kitaifa, na tukajaribu, maana yalipotolewa matokeo tulikuwa tumepata nadhani alama 60 kwa Kiswahili
60 kama kwa shule nzima jumla.
kwa shule nzima jumla, nami nilipata A 80 na ilikuwa somo ambalo lilinipeleka juu sana.
Naam. Alama ya A 80.
Naam.
Kongole kwanza kutoka hapo kwa kuweza kuandikisha alama ya A ya 80, manake si rahisi.
Shukran.
Na pengine kutoka hapo wakati huu, wakati ambapo tupo likizoni, likizo ya Disemba, najua kuna wanafunzi wengi ambao wamemaliza darasa la 8 na wako pale.
Naam.
Ni mwanafunzi ambaye ana jitihada, anataka kutia bidii. Sasa hivi matokeo yametolewa. Sijui kama wakati wenu ulikuwa ni wakati wa Magoha, Matiang'i na kadhalika, manake ama we ulikuwa mtu ambaye ulikuwa unasubiri hadi pengine mwezi wa Februari, mwezi wa Machi ndipo uweze kujiunga na kidato cha kwanza. Lakini hayo yote 9 10, hebu pengine uweze kumfahamisha yule ambaye amemaliza darasa la 8 kwamba wakati ambapo ulikuwa unajitayarisha basi kujiunga na shule ya upili, ulikuwa unafanya nini wakati wa likizo kama huu?
Wakati wa likizo nilikuwa natumia muda wangu mwingi kusoma riwaya hizi za Kiswahili na pia kutunga mashairi yangu kidogo hapa, na nimependea sana Siku Njema yake Ken Walibora.
Naam.
Ndio riwaya ambayo iko moyoni mpaka sasa, na hata ningemhamasisha mwanafunzi mwenzangu ambaye anatazama saa hii atafute kile kitabu akisome, maana kina utamu wa lugha,
Kwa hivyo muda wako mwingi uliangazia angazia riwaya tofauti tofauti, kusoma vitabu na kadhalika.
riwaya tofauti. Naam.
Naam, ukajiunga na kidato cha kwanza. Twende haraka upesi, safari ilikuwa vipi kuanzia kidato cha kwanza bado katika ukuzaji wa Kiswahili hadi kidato cha nne, safari ilikuwaje huku?
Safari haikuwa rahisi vile, lakini tulijikaza kisabuni, maana pia nilipata hali ni ile ile tu kama ilivyokuwa shule ya msingi. Wale wana mtazamo hasi kwa Kiswahili, wanasema kwamba Kiswahili, wanazungumza Kiswahili ni wale wa hadhi ya chini.
Naam.
Na mwalimu wetu pia alikuwa mwalimu wetu wa darasa, pia alikuwa mpenda lugha sana, mpenzi wa lugha, na alikuwa anafunza somo la ile la Kiswahili, na alijaribu sana kubadilisha mawazo yao, na pia tukaungana naye tukabadilisha mawazo yao, na pia tukapata kule kulikuwa na hivi makundi ya kuhamasisha Kiswahili shuleni, na kupitia mashairi pia nimewapa wengi motisha, na nimetoka kule wengi wamegeuza mawazo yao kwa Kiswahili.
Naam. Wengi wamegeuza mawazo yao katika uandishi wa Kiswahili. Najua ulitoka katika shule ya msingi wakati ambapo ulikuwa na makombora ya mashambulizi ikija katika masuala ya uandishi wa insha.
Naam.
Kwa hivyo ulikuwa na makombora ya misamiati, makombora ya misemo, makombora ya tanakali za sauti na kadhalika.
Naam.
Je, ukifika katika kidato cha kwanza na kuendelea mbele, ulifanyaje kwanza kuchuja? Maanake naambiwa kule kidogo mnaanza kuchuja kwamba sijui niliamka Bukrata wa Ashia nikafanya nini, walenga ama wahenga hawakukosea. Masuala kama hayo naambiwa nakata kabisa katika shule ya upili. Wewe na wenzako mlisaidiwa vipi katika harakati za kukata misamiati, makombora ya misamiati, ili basi kuweza kutengeza hoja? Manake kule basi ni hoja muhimu, makombora ya misamiati basi mnaachia pale katika shule ya msingi. Vipi mlivyofanyiwa nyie?
Na cha msingi tulifunzwa ubunifu. Walimu walitumia muda mwingi kutufunza ubunifu katika insha, si kutumia tu misamiati. Na hivyo tulikuwa tukiandika insha za zile za kwanza ndio tulijaza makombora ya misamiati ulivyosema wewe, na walikuwa wakizipigia mistari, na Wakatuambia ni ubunifu.
Wanapiga mistari mpaka mnaanza kuwalaumu walimu wenu wa shule za msingi kwamba waliwakosea mapema.
Wanapiga mistari wanakuambia hapa. Naam.
Naam.
Na wakatufunza ubunifu, wakasema cha msingi katika shule ya upili ni ubunifu, na ndio pia itakusaidia katika maisha yako ya baadaye.
Kwa hivyo mkawa wabunifu na basi mkaanza kung'aa tena zaidi.
Naam.
Hebu twende haraka upesi, pengine mtihani wa kidato cha nne tutazungumzia kidogo ulikuwa vipi, maanake umetamatisha masomo yako kidato cha nne katika shule ya upili ya Butula.
Naam.
Kidogo tutatufahamisha na baadaye vile vile utueleze sasa hivi unajiandaa vipi likizoni, lakini twende pale kwa mashairi. Umezungumza kuhusu shairi lako la kwanza kabisa uliliandika ukiwa katika darasa la sita. Je, hapo ndo ulianzia kuangazia mbona mashairi katika bahari nzima ya Kiswahili, mbona ukaanza kuangazia mashairi, si uimbaji pengine wa nyimbo mbalimbali za Kiswahili, si pengine uandishi wa taarifa kwa lugha ya Kiswahili, lakini ukasema kwamba mimi nitazamia mashairi. Na ulianzia darasa la sita ama kabla ya darasa la sita ulianzia pale nyuma?
Mwanzo nilipoingia katika darasa la kwanza, nilipenda sana kugania mashairi na kuyakariri, na nikaenda hadi kule katika hatua za kitaifa, na kuna wakati hata mmoja nilifika kule Ikulu ya Rais, na nikamkariria shairi wakati ule alikuwa Rais Kibaki, na mashairi yaliendelea kunipa motisha na nilikuwa napenda sana, napata soma tu nilikuwa nafurahia na nilikuwa mwepesi wa kuzishika na kukariri, na hivyo basi ukachochea moyo wangu kuanza kutunga pia mashairi.
Naam. Ikulu. Ukiwa darasa la kwanza tayari ulikuwa umeanza kukariri mashairi.
Nilikuwa nakariri.
Darasa la tatu, la nne, wewe na rais mstaafu Kibaki ni kama chanda na pete, mwajuana, umemsalimia na kadhalika.
Naam. Nimemsalimia.
Hata mimi nilimsalimia, tulikutana siku moja kule kwao Kiambu, kule kwao Nyeri, tukasalimiana. Kwa hivyo ikawaje? Nani alikuelekeza kutoka hapo baada ya wewe pengine kubaini kwamba unakariri mashairi na kadhalika, nani alikushika mkono?
Mwanzo mwalimu wangu kutoka hapo darasa la kwanza alikuwa anaitwa Mwalimu Eric Opati, alinifunza kukariri mashairi na maana aliona kipawa ndani yangu. Kisha nilipofika darasa la sita nikaanza kutunga, nikampelekea mwalimu wangu wa Kiswahili, alikuwa anaitwa Binora. Binora pia akaniendelea kunipa motisha, na nyumbani pia nikamuelezea mamangu, pia mamangu mzazi Jacqueline Mkaka pia akanipa motisha na akanifadhili kwa pesa zile za kwenda kupiga chapa mashairi, kisha naenda naweka ukutani shuleni.
Naam.
Na pia nilipofika kidato cha kwanza hadi cha nne pia walimu pia wamekubalia, wamenishika mkono. Mwalimu wangu Karen Achieng, Bi Karen Achieng, pia alikuwa na mashairi yangu anachukua anaweka ukutani mwa darasa na hata katika ofisi zile za shuleni.
Vipi unavo pengine andika mashairi yako, unazingatia nini wakati ambapo unaandika hayo mashairi yako? Je, matukio ya sasa ama unaambiwa uandike kuhusu jambo fulani? Kipi ambacho kinakuja ndiposa kinakusukuma uandike shairi kuhusu pengine jambo hilo?
Mwanzo ni hisia. Shairi mara mingi mimi huandika shairi kutokana na hisia, na labda pia maswala ibuka kama ufisadi, mazingira, pia ni mambo ambayo nikisoma gazetini hivi ama nikiyasikiza redioni na kutazama runingani nitakuja nitunge shairi. Sasa ndivyo hayo ndivyo natunga mashairi yangu yani.
Kwa hivyo sasa hivi pengine umetunga mashairi ngapi? Umeandika mashairi yako yamefika ngapi?
Nimefikisha mashairi 53 na nimetembea tuna chache hapa.
Hebu tupe shairi lako ambalo wewe mwenyewe uliliandika ukafurahia ukasema kwamba katika mashairi yote ambayo mimi niliandika basi hili ndio shairi nzuri zaidi.
Asante Gania.
Naam.
Hima hima na simama, sio kwamba nimetumwa, huku nimeshika tamaa, utadhani ninaumwa. Ruhusa niseme hima, kabla mie kuandamwa. Ujapo kosa la mama, hata la mbwa huamwa. Lisake lingine hema, la awali likichomwa. Vumilia kosa sima, kwani unga umekoswa. Hata kwa ima we waweza kugomewa. Ujapo kosa la mama, hata la mbwa huamwa.
Hata kikosa zazama kuwa wa kuvumiliwa, siwe mwepesi wa njama na dunia kuzuiwa. Usianzishe zahama kuwa wa kufurahiwa, ujapokosa la mama hata la mbwa huamwa. Mwenzangu we walalama ukipewa cha kupimwa, hata iwe ni karama mpaji atazushiwa. Katu hivyo siyo vyema uendapo utasemwa, ujapokosa la mama hata la mbwa huamwa. Nikubalie kuhama kabla bado sijapatwa, maneno haya ya dhima usikubali kutokwa. Yanitoka mtimani baada yangu kufumwa, ujapokosa la mama hata la mbwa huamwa.
Kazi nzuri zaidi, hujapo kosa la mama hata la mbwa.
Hata la mbwa huamwa.
Mbona hivyo? Mashairi kipi ambacho kilikupa msukumo wa kuandika shairi lako hili?
Unajua watu wengi kwa mfano kule nyumbani, acha nitatumia mfano.
Naam.
Kule nyumbani labda umeenda ukaomba mzazi pesa labda ya kutumia ile tunaita almaarufu pocket money, pesa za kutumia tu matumizi masurufu madogo madogo haya.
Naam. Mm. Mm.
Kisha unapata kwamba mzazi anakuambia sina hela hizo. Alafu unakasirika mara moja, unapiga piga na ni kweli mzazi ana pesa. Na nikasema ujapokosa la mama hata la mbwa huama.
Hata la mbwa, naam.
Tulia tu itakuja.
Pengine wito wako wa mwisho, maanake naona muda wetu unatoweka kabisa. Wito wako wa mwisho kwa wale wanafunzi wa darasa la ama shule ya msingi, shule ya upili ambao wana vipaji mbalimbali pengine katika uandishi na kadhalika, katika harakati za kukuza Kiswahili, na vilevile wazazi kwa wanao ambao wana vipaji kama hivyo. Basi je, wito wako wa mwisho kabla tuondoke?
Kwa wanafunzi nitawaambia kwamba kila njia kuna panda shuka, na kwamba mjitume ili tuendeleze Kiswahili. Kama wewe ni mpenda lugha, pia tumia ubunifu wako ili kuendeleza Kiswahili. Na kwa wazazi kwamba tukubalie wanafunzi wetu, wale watoto wetu kwamba tuwape ile motisha ya kuendelea Kiswahili, na kama ana kipaji basi msaidie.
Kama ana kipaji basi msaidie. Wito mzuri kabisa huo kutoka kwa mwanafunzi wa shule ama aliyekuwa mwanafunzi wa shule ya upili ya Butula, shule ya kitaifa kule Busia ama katika kaunti ya Busia, ambaye kwa hivi sasa basi amezamia masuala ya uandishi wa mashairi. Basi kila laheri katika shughuli zako, twakutakia mema. Hata hivyo, mtazamaji, katika awamu ya pili tutakuwa tunafika hapa na walimu vilevile tuangazia masuala mengine tofauti, lakini kwa sasa basi mapumzikoni kwako Hiran Mugaisi.